Kwa unaweza ukaona namna ambavyo maboresho ya timu yetu yamefanywa. Engineer Hersi ametufanyia maboresho ya timu yetu. Hii timu iliyoboreshwa hii, leo hii mtu anakula 6. Mimi nakwambia, niamini mimi, tarehe 1 tukikutana na Simba, Simba anakula 8.
Mbona mapema hivyo ushaanza?
Nakwambiaje? Na taarifa nilizozipata, Engineer Hersi si yuko Morocco. Sasa hivi anafanya mazungumzo na yule mchezaji aliyefunga goli dhidi ya Morocco. Aliyewapa Senegal goli la AFCON. Hersi yupo anazungumza naye muda huu. Muda wote anakuja kuungana nao wakina Okello hapo.
Wewe.
Unamjua engineer wewe, unamsikia?
Hizi taarifa mpya.
Hersi ndo nakupa hizo za ndani hizo. Hersi yupo anafanya mazungumzo na mchezaji aliyewapa kombe Senegali la AFCON. Piga mua mmoja hapa na kawe. Imo.
Wewe uenda kajiunga na Young Africans
Anajiunga.
kabla ya dirisha dogo.
Mimi ndo nakwambia. Hersi amekata ofa ya Manchester United kuhusu Diarra. Wewe hujasikia taarifa uko wapi wewe?
Hizo taarifa sina bwana Captain. Kumbe Diarra ne
Manchester United wanamtaka Diarra, Hersi anakataa. Ofa zimeanza kuja. Yaani anachukua huku, chukua huku, anaweka hivi, asema bado. Mwangalie Dupe. Ni mchezaji ambaye yupo, yani ni kijana kabisa, unaona kabisa kijana mdogo. Yaani ni mchezaji ambaye unamuona kama umri wa kina Maxi. Kijana mdogo shupavu, ana nguvu, ana afya. Hersi anatuletea vijana wadogo. Wewe ndugu zetu jana wametoa sare na Mtibwa. Mchezaji wao mpya wanasema na miaka 22. Na kati mchezaji yule anaonekana na miaka 40. Amekaa jukwani. Tena anaona ili timu yenyewe bovu, hata kuangalia angalie. Wewe hujamuona yuko jukwani anachezea simu. Wenzake wanaendelea kucheza. Ili ni ishara kwamba mmeshawadharau, hamna kitu. Hii timu inaenda kutoa sare na hii
raha za depu zimeanza mapema sana.
sana. Kwa sababu anajua Hersi ameleta watu wanaojua. Angalia wachezaji walioongezwa kwenye dirisha hili. Walio wengi wametuofa kitu kwa kipindi hichi. Ukimwangalia Damaro anakupa kile unachokitaka. Ukimwangalia Okello ndo mechi yake ya kwanza. Leo hii Damaro mechi yake ya nani, Okello mechi yake ya kwanza anakupa hivyo vitu ulivyokuwa unaviona vya kiamini ya mali. Je, akikaa hata mechi 4, 5, 6 itakuwa ni balaa. Yaani kuna watu watafunga makoti kama misomisondo. Mimi nakwambia.
Hii hatutasikia hatuchezi.
Sasa hii hatuchezi ndo watakimbia kabisa. Sio, umeelewa? Mimi nakwambia kwa Yanga hii ambayo imesukwa na viongozi imara, Yanga hii ya rais wa vilabu vyote barani Afrika. She, amini ninachokwambia. Tunakwenda kuliokoa soka, kulitoa kwenye mikono ya masultani wa Kiarabu. Soka la Afrika liko kwenye mikono ya Waarabu, kila kikombe wanachukua wao. Kwa hiyo Yanga ndo timu pekee inayokuja kuokoa mpira wa asili ya Afrika. Sisi watu wenye ngozi nyeusi tutakuwa wa kwanza. National Ahly inaenda kumpiga kipigo alichokula Mashujaa. National Ahly inaenda kumpiga nyumbani kwake goli 6 kama za Mashujaa. Nikirudi hapa na mshona zingine pale Guantanamo Bay, New Amani, Zanzibar.
Captain Kizinga unasema usijiamini kupitiliza.
Najiamini na watu.
Yaani kuifunga Mashujaa ndo umejiamini kwa Ahly.
Yanga ilikuwa haimtii mtu goli nyingi, lakini mara baada ya maboresho, she mchezaji ametoka Ulaya, mechi yake ya kwanza anafanya assist na anaweka. Wewe uogopi? Wao wachezaji waliowaleta wana muda gani hawafungi magoli? Allan Okello, Starboy all the way from Uganda, anakuja kuwavuruga watu pale eneo la dimba la kati kwa mbele pale. Sio, umeelewa? She, hii nchi ni ya Yanga. Vilabu vyote vilivyoko ndani ya ardhi ya Tanzania viko chini ya mamlaka ya Yanga.
Kwa maana gani? Maana sasa hivi wanaanza kujificha kwenye kichaka cha GSM. GSM naona minong'ono imeshaanza. Ama GSM jamani ndo ameingilia kati haya mambo.
Uwekezaji alioufanya GSM Gharibu ni mkubwa. Unatakiwa kama kiongozi boss, unataka kuwekeza kwenye hivi vilabu utie hela. She huyu kati ya hela. Angalia Hersi anatoka hapa anamfuata Allan Okello. Kwa viongozi wanaomiliki Allan Okello anapewa baraka zote na kila mtu aliyekuwa anamuona. Viongozi wanakubali biashara. Wewe tuambie nani ametoka hapa wa Simba ametoka hapa amekwenda Senegal kwa timu alikotoka huyu bwana ambaye si assist hana, goli hana. Nani ambaye amekwenda kule?
Kutoka
Huyu mchezaji aliyetambulishwa mwenye miaka 40 jana alikuwa jukwani wa Simba.
Segweye.
Huyo huyo. Ni nani aliyemfuata kule? Hersi akitoka hapa mguu wake anakwenda kununua mchezaji kwao. Hersi anakwenda kuandaa kwenye taratibu za michuano ya AFCON. Anakwenda kwenye vikao mbalimbali. Sawa? Wakati anapata nafasi ya kuwa mjumbe wa FIFA. Hersi ameanza safari zake za kutoka. Mliokuwa wengi mlikuwa mjui Hersi anaenda wapi? Sio, unanielewa? Hersi alikuwa anakwenda kumfuata huyu mchezaji. Sio, umeelewa? Hersi alikuwa anamfuata Dupu.
Anafuata?
Depu.
Safari zake ilikuwa kwa ajili ya Depu.
Ndio.
Walikuwa unasema lakini amefeli Ulaya.
Sasa huyo ndio alikuwa anamtaka. Hey. Poa hai, umeelewa? Alikuwa anamtaka yeye. Kwa Hersi hawezi kuchukua mchezaji bila kumfuatilia nyendo zake. Hersi anatoka hapa anakwenda mpaka Tabora kumfuata Ema, anakwenda kuzungumza na viongozi wa Tabora wa TRA. TRA wewe unawajua wakusanya mapato, lakini Hersi anakwenda kwa wakusanya mapato wenye fedha, anachukua mali papo, anakuja anaweka Yanga. Raha zilioje!
Lakini umetangaza kwamba mashabiki wenye roho ndogo wasije viwanjani. Kwa upande wa Young Africans nyie mnasemaje?
Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndio mashabiki wenye furaha kuliko shabiki yoyote duniani. Wewe niambie mpaka sasa hivi kwa kipindi hichi ni nani kashinda goli 6 kwenye nchi yake? Si umeelewa? Mashabiki wa Yanga ndio wenye furaha kuliko timu zozote duniani. Wewe niambie saizi nenda
Wale waliokuwa wanasema pale juu kuna baridi,
sasa hivi kuna joto.
sasa hivi kuna joto.
Sasa hivi kuna joto. Sasa hivi kuna joto. Siku zote maji na mafuta huwa vinajitenga. Maji na mafuta huwa vinajitenga. Na sio tu maji na mafuta, siku zote kwenye usajili. Yaani mpira ni mchezo wa wazi wanasema. Ukifanya usajili bora, kile ulichokileta bora kitaonekana. Lakini kama usajili wako ni wa kawaida, hauwezi kuofa kitu chochote. Watu si wanaona kwamba hii mali safi, hii mali chakavu. Sasa wewe unawaletea wachezaji wa ajabu ajabu inakuwaje? Kwa unaweza ukaona namna ambavyo maboresho ya timu yetu yamefanywa. Engineer Hersi ametufanyia maboresho ya timu yetu. Hii timu iliyoboreshwa hii. Leo hii mtu anakula 6. Mimi nakwambia niamini mimi. Tarehe 1 tukikutana na Simba, Simba anakula 8.